Vili.
Yap.
Yeah, Wanavumbua TV tumekuja hapa katika studio yako, tumekutembelea bwana mkubwa ambaye unaitwa Shackivirly, producer wetu. Kama na mimi naitwa FABIDIGO jina langu, ulinifanyia ngoma tusherekee. Sasa hivi nipo online YouTube, channel yetu inaitwa Vumbua TV. Sasa tumeamua tukutembelee kwa sababu ni producer mkubwa sana hapa Mbeya. Alafu studio yako kama inavyoonekana umekamilika, umekamilika, naweza kusema hivyo sababu nimeingia studio nyingi sana za hapa Mbeya bado bado kidogo. Sasa Shackivirly, Vumbua TV nakutembelea leo, imekutembelea leo. Mambo vipi bwana mkuu?
Safi Mr. Habari yako Mr. FABIDIGO?
Habari yangu iko vizuri, Mungu amejalia, na leo ni Jumapili, tumetoka kanisani, tumeingia studioni kwako kukutembelea na kukuuliza maswali angalau mazuri uweze kutuelimisha katika mambo yako ya uproducer.
I say.
Vipi lakini katika ujio wetu unapendezewa nao au?
Da, I say, yani nafurahi sana. Pia nashukuru sana kwa kunitembelea kwa mtu kama mimi.
Ndio, ndio.
Yani huwa nyinyi mnatufikisha sehemu fulani kwa kututangaza.
Ndio, ndio. Yes.
Yani mimi nafurahi sana kwa kuja nyie, kwa ujio wenu nyie.
Ndio, ndio.
Kwa ujio wenu nyie. Unasema TV inaitwa Vumbua TV.
Vumbua TV, Vumbua. Yes.
Maana FABIDIGO tumefanya kazi nyingi sana, maana leo unakuwa kama unanishangaza vile.
Ndio, ndio.
Ah, kazi nzuri. Kwanza nikupe hongera mimi.
Asante sana mkuu, ndo kazi zetu, ndo kazi zetu hizo.
Hongera sana mwanangu.
Unajua vijana lazima tujitume, tujiajiri kama anavyosema Rais Magufuli kwa tujiajiri, ndo kipindi chetu cha kufanya kazi. Tunafanya kazi kweli kweli. Hongera na wewe kwa studio tangu niache inaonekana kama inavyoonekana. Sasa bwana mkuu, tusiwe na mambo mengi zaidi ya kukuuliza vitu ambavyo sasa tumejia huku. Kwamba ni producer, wewe ni producer. Kitu cha kwanza katika producer unatakiwa uzingatie nini ili uwe na wateja wengi, yani uwe na wasanii wa aina mbalimbali, Bongo Flava ambao ni muziki tuseme nyumbani huu ambao sasa ni muziki wa kidunia. Chukulia yani ili uwe na wateja inatakiwa uwe vipi yani?
Sawa sawa, nashukuru sana Mr. FABIDIGO.
Yes.
Yaani ili uwe na wateja,
Ndio.
yaani cha kufanya producer inabidi uweze kujicombine na wateja wako au kuwa kitu kimoja na mteja wako, kumsikiliza kile anachokitaka kukifanya na wewe kumfuata au kumrekebisha na kumtengenezea kitu ambacho anakitaka.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Unajua maproducer wengi huwa tunafeli.
Ndio.
Unakuta mtu labda amepata idea yake ni muda mrefu sana amekaa nayo idea yake kuanzia labda ana miezi nayo miwili na miezi nao ana miezi nao kama mitatu au mwaka mzima.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ni idea nzuri akianza kukuimbia.
Ndio, ndio.
Anapofika studio, maproducer wengi huwa wanawakatisha tamaa wasanii.
Ndio. Kivipi labda mkuu?
Labda mfano msanii anaweza akafika ukataka wewe akufuate wewe producer, baada ya kusema wewe ndio umfuate msanii, ila umrekebishe akae katika mstari mzuri.
Ndio. Yeah. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Pale cha kufanya mara nyingi huwa tunawarekebisha tuni na maneno.
Yes.
Sasa ukianza kukurupuka kusema kwamba labda msanii kaja kwako, unaanza kumwambia ah, hujui kuimba, fuata biti hapa.
Ndio. Ndio. Ujui. Yes. Ndio, ndio.
Atafuateje biti wakati unakuta labda yeye ana idea yake, amekuja kwako ili umtengenezee kwa idea yake.
Na ni mara ya kwanza.
Mimi siwezi nikamlazimisha msanii kwamba inabidi uimbe kama Diamond au uimbe kama Goodluck Gozbert.
Ndio. Yeah, yeah, yeah. Yes, yes.
Siwezi nikasema hivyo hata siku moja, maana utakapokuja na idea yako mimi nitakurekebisha ukae katika usahihi, watu wakusikilize, wakupende kwa kile kile ulichokuja nacho.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. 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 Good.
Ila ukishatengenezewa wewe ndio utaanza kupata changes kutoka
Ndio. Watu.
kwa watu, au utaanza kupata matamanio kutokana na wewe.
Ndio.
Unaona ah, kabisa mimi muziki wangu hapa hapa nao hapa hapa mbona niko kidogo, niko low kidogo.
Ni rahisi yani mdogo.
Kwa hapa kinachotakiwa, hebu kwanza nianze kwenda staili kama ya mtu fulani.
Ndio, ndio.
Pale ndo mabadiliko wewe unapoanza kujiwekea mabadiliko, wewe ndo unapoanza kukua mwenyewe.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ila kusema kwamba ulazimishwe kidogo pale inakuwa ni tofauti.
Ndio.
Unaweza kwa mtu labda aje aseme da, mimi naimba na uwezo wa kuimba, ila naomba niandikie mistari fulani, naweza nikafanya vizuri, kwa sababu mimi kuandika siwezi.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo nimekuja tu na idea, naomba nisaidie kuandika.
Ndio. Ndio, ndio.
Hapo sawa, lakini siwezi nikataka msanii amekuja na idea yake, ametaka nitengenezee kwa idea yake, alafu mimi naanza kusema ah, unaimba ovyo.
Ndio.
Alafu unachukua hela yake, labda unaanza tena kumzungusha kufanya ni inakuwa sio vizuri.
Ndio, ndio.
Hapo labda mimi nadhani kufuata hivyo masharti kama hayo, labda unaweza ukawa na wateja wengi kwa kuwa Yaani mnakuwa yani aisee.
Na wateja wengi. Okay, tumekuelewa. Yani umekuwa ni kweli umeongea vizuri, yani kwamba ni producer nitakiwa uwe kama mwalimu, yani kuwa mtu kwa mfano amekuja ameandika wimbo mzuri, amekuimbia labda melody yake iko vizuri. Sasa amekuja au umempa biti wakati fulani anashindwa kuendana na biti, sio? Kama vitu ambavyo umeongelea kidogo, yani kwa mfano yani ukampa biti akaanza kuchana yeye, hakuna noma inspector sijui nini na nini nini na nini, anaenda tofauti na biti. Sasa kama ulivyoongea, producer lazima uvae uhusika wa kumfundisha yule mtu, sio? Yeah.
Sasa hicho ndo kitu pekee.
Ah, ni kweli bwana.
Kwa msanii anaweza akaja mara nyingi producer yule mwenyewe anatukana tukana, anawapokea wasanii, anawatukana.
Ndio. Ndio.
Mtu umechukua hela yake unaanza kumtukana, sijui pumbavu wewe, sijui nini, unatoa maneno yani ya kashfa, sema kwamba mpaka msanii mwenyewe anaanza kujisikia vibaya.
Au kachunge ng'ombe wewe, kachunge ng'ombe.
Kachunge ng'ombe wakati umekubali kuchukua hela yake, la sivyo basi usingekubali.
Ndio. Ndio.
Umechukua hela yake, basi mpokee na mfanyie kazi yake vizuri, sio kwa matusi. Kazi haiendi kwa matusi. Kama umekubali kuchukua hela yake, yani fanyeni kazi tu vizuri.
Yes. Mfanyeni kazi.
Producer yule mwenyewe anatukana tukana, anamlazimisha mtu kusema, yani huyo hapo ina maana hawezi akamcontrol msanii, pia hawezi akajicontrol yeye mwenyewe.
Guda. Na kwanza ajui. Ye mwenyewe ajui.
Hawezi akamcontrol msanii, hata yeye mwenyewe hawezi akajicontrol.
Yeah. Okay, Wanavumbua TV kama mlivyosikia kwa producer Shackivirly hapa hivi ndio mkiona vyombo vyake na mikono yake ikifanya kazi hapa. Tupo kwenye studio yake ambayo inaitwa AS Production. Ni studio nzuri, imeshine kila kitu ipo. Ni jamaa ambaye yupo Mbeya, mitaa fulani hivi inaitwa mitaa ya Isanga huku. Mitaa ya Isanga ukifika maeneo ya Magege ukimpigia simu fasta fasta atakupokea. Lakini ili kumpata huyu jamaa inatakiwa usubscribe TV yetu ya Vumbua TV, vile vile uweze kupata hata namba zake za kwenye screen hapo zinatembea, uweze kumpata. Alafu vile vile hata ukitafuta sisi wenyewe Wanavumbua TV tutakuleta, maana ni kampuni letu pamoja, tupo naye tunafanya kazi naye mwenyewe, ni production ya muziki, ni producer wa kuzalisha muziki, yani kubiti nzuri, melody nzuri na vocal kwa pamoja, kwa ujumla ni bei cheka. Okay. Okay. Sawa, fresh. Karibuni sana. Vile vile neno la mwisho mkuu Shackivirly, unaweza kuambieje wadau wako ambao wanakusikiliza hapa online Vumbua TV?
Mr. FABIDIGO, nashukuru sana.
Yes. Ndio.
Neno langu la mwisho
Ndio.
nasema, yani wasanii wote mnaokuja, wote mnaopenda mziki, jitahidini kufanya kitu kizuri kabla hujaenda studio.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama unafanya mziki kabla hujaenda studio, hebu imba mwenyewe kwanza, yani umvutie mtu kabla hujaenda studio.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pia ajitahidi kufuatilia mziki.
Ndio. Ndio.
Vile vile mimi niwakaribishe tu kwangu, yani nitafute, tutafanya kitu kizuri, japokuwa mimi ndo kama hivi leo Vumbua TV wamenitembelea mimi kama mimi.
Hauna. Asante. Ndio. TV. Ndio.
Yani da nafurahi sana. Kwanza mwenyewe yani hapa mimi nafahamika tu, watu hawanijuaji. Ila kwa wewe leo umebahatika kuniona, inakuwa ni rahisi sana.
Ndio. Ndio. Asante sana.
Inakuwa ni rahisi sana. Wewe umebahatika kuniona, inakuwa ni rahisi sana ukanijua.
Ndio. Ndio.
Hata kama ndo ulikuwa unasikiaga tu jina, unasikia kwamba yule ndo Shackivirly.
Ndio.
Mimi ndo Shackivirly ndo naye niona sasa hizi hapa.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukafanya kazi na kazi ikawa njema, kazi ikawa nzuri, kazi ikawa bora, kazi ikawa yani kazi ikawa ni tofauti na watu mtu anachukulia Mbeya kusema kwamba Mbeya hatuwezi tukafanya muziki.
Asante sana. Ndio. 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 Thank you.
Tunafanya muziki lakini tukiwezeshwa.
Ndio. Wakina Van Boy sio wametoka huko? Ni kweli, na vyombo kama hivi, kama mnavyoona vyombo hivi hivi. Yaani vyombo vimeimarika, mic fresh, kila kitu fresh. Sasa Shackivirly, ningeomba utaje hata namba yako kidogo ili watu wajue jinsi ya kukupata. Namba yako naitumia sana.
07 54 37 38
Ndio. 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 Ndio.
10 mwishoni.
Ndio. Rudia tena.
07 54 37 38 10 mwishoni.
Ndio. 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 Bonge la vitu la vaa kidogo na idea kwa ni producer kwa. So, yani bonge la kamera, bonge la gume. Alafu mimi sikufanyia hiki kitu.
Mpya. Hey, yes.
Yeah, chana tu.